Kuhamasisha wananchi waweze kuhesabiwa inavyotakiwa. Kwa hiyo niseme kwamba mwongozo tena utaenda kutolewa kwa maafisa, kwa wenye viti wa sensa katika ngazi ya wilaya na mikoa, namna ya kuwatumieni kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Lakini kuna wale vijana ambao amezungumza hapa, kuna kijana ameshaandaliwa na pikipiki yake iko pale nje kwa ajili ya kuanza kuzunguka nchi nzima. Itabidi ni muombe muhusika tuweze kukaa tuweke mwongozo namna ya kwenda huko. Baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe. Asante sana.
Ya, kwa kututoa wasiwasi huo, naomba tumpigie makofi mengi sana sana. Mtakwimu mambo yake huwa yako wazi na bayana na huwa hana maneno mengi. Na, hongera sana. Sasa naomba nimkaribishe mwakilishi wa LATRA. Karibu tafadhali, dakika 2.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa nafasi hii. Zaidi naomba niseme kwamba itifaki imezingatiwa na niende moja kwa moja kujibu zile kero ambazo zimeibuliwa na maafisa usafirishaji hapa. Kwanza naomba nianze na ile ya kwanza. Kuna mmoja alisema akaitaja Sumatra. Naomba kusema kwamba sheria ilibadilika mwaka 2019 na kutengeneza LATRA kwa sheria namba 3 ya mwaka 2019. Kwa hiyo mdhibiti wa usafiri ardhini sasa ni LATRA tokea mwaka 2019. Kwa hiyo ifahamike hivyo na maafisa usafirishaji walifahamu hilo, tusichanganye LATRA na Sumatra. Sumatra tayari ilishapita, sasa ni LATRA. Na katika vitu ambavyo vimeongelewa hapa, mojawapo ni kwamba mkanganyiko ule wa kusajili katika mfumo, lakini ili kupata zile leseni za usafirishaji. Naomba kutoa wasiwasi wamiliki wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu, kwa maana bodaboda na bajaji, kwamba LATRA inafanya kazi na halmashauri za majiji, lakini manispaa, halmashauri za miji pamoja na halmashauri za wilaya. Kwa hiyo tunatakiwa tu kwenda pale halmashauri, ofisi za afisa biashara kwa ajili ya kufanya huo usajili, na usajili huo hautahusisha tena kuingia kwenye mfumo ambapo tumeona kuna changamoto nyingi. Awali ilipokuwa Sumatra ilikuwa linafanyika hilo na LATRA imefanya hilo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili zoezi kidogo lilikuwa limechelewa kwa upande wa LATRA, lakini kwa mwezi Juni limeshafanyika na karibuni kila halmashauri ndani ya Tanzania bara tayari na mkataba kwa ajili ya utekelezaji na tunafanya hivyo. Kwa hiyo naomba kutoa rai.
Labda samahani kidogo, mtu wa LATRA.
Ndio mheshimiwa.
Swali la msingi hapa ni faini za LATRA ziko kila mkoa kivyake au kuna faini ambazo ni uniformity? Yaani kwamba faini ya Dodoma ni 50,000, faini ya Arusha ni 100,000. Hebu nyewe watu wa mikoa simameni. Mikoa ambayo faini yao ni 50,000 wanyoshe mkono. Mkoa gani wewe? Katavi. Mwingine? Wapi? Kigoma. Mwingine? Wapi? Shinyanga. Mwingine? Morogoro. Mwingine? Mtwara. Mwingine? Singida. Haya, wale ambao faini ni 100,000 hawa hapa. Haya, wale ambao faini ni 150,000. Haya, Mara, ndio maana nasema twende kwenye vitu specific. Mara wilaya ya Bunda faini ya LATRA ni 200,000. Ehe, wewe 100,000. Wewe mwenye drafti 100,000 Geita. Wewe kule mwisho Pwani 100,000. 100,000 Arusha. Rukwa 100,000. 100,000 kule. Musoma 100,000, mkoa Mara.
Iringa 100,000. Kwa nadhani hapa specific Lindi. Kwa hapa specific ni nenda kwenye faini kwamba ikoje ili watoke hapa najibu sahihi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa hilo na nilikuwa nakwenda huko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa sheria ya LATRA ni kwamba katika hivi vyombo vya kukodiwa ni kwamba faini kwa bajaji na bodaboda ni shilingi 30,000 kwa kiwango cha chini, kuanzia shilingi 30,000 na isizidi shilingi 50,000. Sasa kinachotokea ni kwamba kwenye utekelezaji tunaomba kuchukua hiyo changamoto kwa baadhi ya hiyo mikoa ili tuweze kuifanyia kazi, kwa sababu katika maeneo mengine tunatekeleza vizuri.
Sasa samani, si tunaongelea kwenye mkoa wetu, mimi sizungumzii wale. Nadhani kwamba hatuko serious. Hatuwezi kusimama tukawaambia watu wetu hapa kwamba faini shilingi 30,000 mpaka 50,000 alafu wengine wakatozwa 100,000 kwa sababu kwamba kuna utekelezaji, kuna mapungufu kwenye ofisi. Mapungufu hayawezi kuwa kwenye hela ya mtu. Hayawezi. Kwa nachodhani tu kwamba hapa, kwa nini nasema tunafanya mkutano hapa tunajadili maisha ya watu. Na niwaombe viongozi wetu wale wa LATRA wa mkoa, kwa sababu leo mimi nikikosa hekima maana ni kwamba naenda kumwajibisha kiongozi wetu wa mkoa kwenye jambo ambalo makao makuu na accommodate. Tusi accommodate mapungufu kwenye hela za watu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amewahi kuzungumza jambo very clear kwamba hahitaji hela ya dhuluma. Kama si sheria inawaruhusu kutoza shilingi 30 mpaka 50, unajisikiaje unapoambiwa kuna mahala watu wanatoza shilingi 100,000, 150,000? Hili ni jambo ambalo tunapashwa sisi kwa maana kwenye mkoa, kwa kuwa hatujaliona sana, lakini nadhani kwamba tusiaccommodate mapungufu kwenye hela za wananchi, na ili jichukulie kwenye uzito mkubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Lakini wewe kule LATRA ni nani?
mimi ni mwanasheria mwandamizi.
Ni mwanasheria mwandamizi.
Ndio.
Pengine siki hata ushauri wa mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi ameteuliwa juzi, ili utoe hapa maelekezo kwamba hilo jambo kama ni kosa hawa wajue. Yani kwa maana kama hauna hiyo mandate, unaweza ukasiki na viongozi wako kwamba kuna jambo hapa limejitokeza kwenye huu mkutano unafuatiliwa nchi nzima. Kama kweli sheria inasema 30,000 mpaka 50,000 na una mikoa hapo wanakuambia wanatozwa shilingi 100,000, kwa busara kama haliko kwenye uwezo wako, cross check na viongozi wako wakati mkutano unaendelea, uambie, kwa sababu wale viongozi wa mikoa kama mimi watakapokuja kureact kule kwamba kumbe nyie LATRA mkoa mmekuwa mkiwaonea watu, maana yake ni kwamba tuna damage office.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kwamba kweli halipo kwenye nani yangu, lakini ni changamoto ambayo nimeipata, ingawa kwa Dodoma hilo swala tumeongea na inchaji halipo.
Ndio. Basi sisi hapa kwetu alipo, lakini kwa kuwa wananchi ni hawa hawa ni wa kwetu na wamekuja hapa kwetu, mimi naomba tu kwamba lichukue kwenye uzito mkubwa.
Ndio. Ndio.
Lichukue kwenye uzito mkubwa.
Sawa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachukua sawa.
Mimi sikupi wewe maelekezo, lakini nimeona kwa nani hiyo nadhani kwamba sio nzuri sana.
Tumeliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tunalichukua kwa uzito mkubwa.
Tuende kwenye jambo lingine specific ambalo nadhani kwamba linawahusu.
Jambo lingine specific la kwanza nililokuwa nimeanza nalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba usajili sasa tunaenda tunafanya kwenye halmashauri husika, lakini hili la faini pia tutaweza kuliaddress vizuri zaidi kwa sababu pia kuna marekebisho ambayo yalifanyika yametoka mwaka jana 2021 kwamba pale ambapo katika kiwango cha shilingi 30,000 mpaka 50,000 kama yule aliyefanya kosa akakubali, basi compounding kwa maana ya kufifilisha kosa itakuwa ni shilingi 25,000. Kwa hiyo marekebisho hayo yapo. Sasa kwa haya mapungufu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuyachukue na tuya-address accordingly.
Mimi nakushukuru sana kwenye jambo hilo. Nilichojisikia tu vibaya ni kwamba na imagine ni dereva wa bodaboda, dereva wa bajaji ambaye ametoleana matusi na afisa wako kwenye jambo ambalo ofisi inakiri kwamba kiuhalisia sheria ni kuanzia shilingi 30,000 mpaka 50,000, alafu anagombana kwenye shilingi 100,000. Yaani najaribu kuimagine huyo mtu aina hiyo. Kwa hiyo ni lazima wakati mwingine kazi uangalie utu mbele kwamba ni wewe unaendesha bajaji, alafu anakuja hapa mtu anakuambia unajua ifai tukati tunagombana shilingi 70,000 80, sheria ni shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000. Na ndio maana naambia hapo bodaboda na bajaji na kiongozi mko hapa. Mwe mnakuja kwenye hizi forum mfahamu haki zenu. Mwe mnakuja ili mjue.
Na mimi nikushukuru sana kiongozi wa makao makuu kwa kuja kwenye mkutano, kwa sababu hili jambo sio umelifahamu.
Sawa Mheshimiwa. Nimelifahamu Mheshimiwa Mkuu.
Bodaboda wanaonekana ni wakorofi, wanaonekana ni wagomvi, lakini wakati mwingine kwenye vitu ambavyo ni vya kwetu sisi. Kwa mimi nakushukuru sana na ichukue kwenye uzito na umwambie mkurugenzi atusaidie hilo.
Sasa asante. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutafanya hivyo.
Lakini pia leseni kidigitali, hilo likoje?
Ndio. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba hili bado linaendelea kufanyiwa kazi.
Wasafirishaji oye! Tuwe na utulivu, tuwe na utulivu. Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili tunaendelea kulifanyia kazi kwa kurekebisha mifumo yetu, lakini pia litafanya kazi vizuri zaidi ni kwamba madereva pia tunawaomba kwamba sasa hivi kuna kujisajili na LATRA itakuwa inatoa vyeti. Tayari kuna baadhi ya madereva wameanza, ili sasa kuimarisha udhibiti katika pande zote mbili, ni vema na wao wakaingia kwenye kujisajili ili kwamba kurahisisha kwenye utekelezaji. Lakini yote haya yanafanyiwa kazi, mifumo yetu inaboreshwa. Ni kwamba mfumo ulikuwa katika kipindi cha mpito, sasa kwa wakati huu imeshaanza kufanyiwa kuongezewa vitu vingine kama hivyo, kama kusajili madereva, lakini pamoja tunategemea kwamba kazi zote za LATRA basi ziingie kwenye mfumo, kwa maana hata leseni na vitu vingine vyote tutaviona kwenye mfumo. Kwa hiyo haitakuwa ule mlolongo wa kwenda na kurudi katika maofisi. Tunataka kufanya hivyo.
Mimi ninachoweza kushauri ni kwamba ile one stop center, mtu akija LATRA vitu vyote vifanyika hapo, vimalizike kwa wakati mmoja.